Yule kijana aliyeombewa Alhamisi yupo, nimepata ushuhuda wake. Alivyorudi bosi wake akamshangaa. Bosi wake akamwambia, jana mbona wewe ulikuwa umelala tu, uko hoi, mbona leo uko na nguvu, unafanya kazi vizuri? Akamwambia kwamba bwana, sijui yule jamaa, anasema yule jamaa sijui ndugu yake na Mungu, sijui ndugu yake na Yesu, maana nashangaa ameniombea tu, yaani nimepona kabisa, nimepona. Haleluya! Kwa hiyo akawa anajiuliza, kwani huyu na Yesu ni ndugu? Haleluya! Kwa kweli tunamrudishia Mungu utukufu.
Really glorify God.
Tuko na baba yetu Nabii Yeremia.
Here with our father, Prophet Jeremiah.
Yesu akasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
And Jesus said, "Sit in me and I'll stay in you."
Yesu yuko ndani yake, anatenda mambo makubwa mahali hapa.
And Jesus is in him. He does greater things in this place.
Yesu yuko ndani yake.
Jesus is in him.
Haleluya, anafanya mambo makubwa.
Nisikilize, nisikia vizuri. Hii ni sauti ya mwana wa Adamu. Sikiliza, hapa sio pa kunguruma, hapa nataka ungurume Yesu peke yake. Haya, nyamaza kimya, mzimu wa uganga wa kienyeji, nenda baharini, nenda baharini, nenda baharini, nenda baharini, fanya haraka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Asante Yesu. Ingia baharini, ingia baharini, mwachie kijana wewe huru kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu, amen. Amka kijana wangu, amka sasa, amka, pole, amka, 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 umeshinda kwa jina la Yesu. Akili yako irudi na fahamu zako zirudi. Wewe mwachie, shike wewe. Kuanzia sasa ninakuapisha kwa jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Toka! Achia maisha ya kijana. Haya, achia maisha yake. Toka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Fungua macho yako, sema asante. Simama. Sema asante Yesu. Jina lako nani? Jina lako nani? Sema asante Yesu. Niangalie mimi. Jina lako nani?
Saidi.
Sema asante Yesu kwa kunisaidia.
Asante Yesu.
Unaitwa Saidi? Fundi gereji wewe. Wapi mzee?
Kwa Masije mjini.
Ha?
Kwa Masije mjini.
Wapi?
Mbagala Kuu.
Mbagala Kuu hapo. Ah? Wewe ushakusikia Mwendokasi, ushakulisikia kanisa la Mwendokasi. Fungua macho yako, wewe niangalie mimi, wala usiogope, wala usiwe na hofu. Wewe sikiza ninachokisema mimi, sawa Saidi? Sema wewe, fungua macho, sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Niangalie mimi, nisikilize Saidi, nisikilize mimi. Sawa, mimi ndo nina uzima hapa, Mungu auachilia kupitia mimi. Sawa, nisikize sasa mimi. Kuanzia sasa na kuweka huru Saidi na kuficha damuni mwa Yesu, adui zako watakuona wala kukutisha. Amen. Hutakufa, utaishi. Pokea uzima na afya. Amen. Fungua macho yako sasa. Unaishi wapi? Mwachie tu, uko huru. Unaishi wapi? Nikitoka hapo nione, sawa? Nisikilize mimi. Unaelewa? Fungua macho yako Saidi. Nisikilize mimi. Haya, unaishi wapi? Wewe simama. Nisikilize mimi brother, nitakuacha basi niendelee na wengine. Umeelewa? Haya, unaishi wapi?
Kijichi.
Kijichi sehemu gani?
CCM.
CCM. Ongeza sauti. Kijichi wapi?
CCM.
CCM. Nikitoka hapo unione, sawa?
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Ah, nenda kakae. Tembea tu. Tembea mwenyewe. Nenda kakae. Wewe nenda kakae, usiogope. Kazi Yesu ameimaliza Saidi. Sawa? Sawa Saidi? Mlete hapo.
Yule kijana aliyeombewa Alhamisi yupo, nimepata ushuhuda wake.
Cha kwanza, sikiliza, fungua macho. Cha kwanza nataka umpokee Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uko tayari?
Alivyorudi bosi wake akamshangaa.
Uko tayari? Nisikize mimi, uko tayari?
Bosi wake akamwambia, jana mbona wewe ulikuwa umelala tu, uko hoi, mbona leo uko na nguvu, unafanya kazi vizuri?
Naamuru macho yako yatiwe nguvu na upokee afya kwenye viungo vyako vyote na nguvu. Amen. Haya, hapo naona vizuri sasa, si ndio?
Akamwambia kwamba bwana, sijui yule jamaa, anasema yule jamaa sijui ndugu yake na Mungu, sijui ndugu yake na Yesu, maana nashangaa ameniombea tu, yaani nimepona kabisa, nimepona.